Wako.
Roho yangu inashtuka, nashtuka, akiwa nashtuka ni ugomvi. Nakuja na ugomvi, nikakataa kufungua mlango. Uko na mama mdogo. Nikafungua, nikakataa kufungua mlango. Anapiga teke, anasema leo natoa hii mlango. Nikashikilia, nikasema Bwana Yesu nisaidie. Mungu akomesha. Naomba nitendee muujiza. Nashikilia mlango, nafungua ufungui, na nashikilia tu. Naenda tu, Mungu akomesha. Nisaidie, nisaidie.
Hebu sema Mungu akomesha nisaidie.
Kwa hili jina ukitaja, inafanya kazi.
Ongeza makofi.
Nikafungua mlango, wakati mama mdogo amekuja akamwambia lete shoka.
Shoka.
Akaleta shoka akaweka chini. Niko hapo mlangoni. Akamwambia lete ile nondo.
Nondo.
Akamwambia nimekosa kwa sababu akiwa Hamna ili aende kutafuta.
Kila kitu hamna. Angalia kamera. Angalia kamera kule.
Aende kutafuta ili nipate mwanya wa kutokea. Nikatoka nikakimbia. Kaingia ndani, akakuta redio ambayo nani iko ndani, anabomoa bomoa. Nikanyamaza, nikakimbia mimi nikarudi tena kuangalia watoto kama wako salama. Nikakuta sasa kuna roho ananiambia ingia ndani, kuna mwingine ananiambia usiingie. Nageuka narudi. Nikurudi hivi huyu hapa. Akanikimbiza akatoa sime na marungu, nikakimbia kuna baa iko hapa, nikaingia kwa sababu kurudi nyumbani atakuja kumalizia nyumbani. Nikaingia kwenye ile drawer ya baa. Yako friji iko hapo. Nikaingia, nasema Mungu akomesha, nisaidie hapo. Mungu akomesha, nitetee, nitetee.
Ongeza makofi yake mengi mengi.
Amenionekania kweli siku hiyo. Nikakuwa sasa siko hai, siko hai, lakini Mungu amenionekania kwa kupitia vingine shuhuda vingine kwa mtoto wangu yuko hospitali, akaumwa akachoma miba, kashindikana kutolewa.
Aliko. Amen.
Akaniambia mama, nimeshindwa. Nikamwambia ngoja nipigie baba. Namwambia piga kwa baba Ebeneza.
Shika kinanda.
Akapiga, sijui kama amepokea. Akampigia mzee wa kanisa. Akasema hamna shida, itafanyika. Ikapigwa operation, ndio mtoto yuko mzima sasa hivi. Kwa kupitia Komesha.
Pigia Yesu makofi.
Ushuhuda wa tatu, kupitia watoto wangu wamefunguliwa. Juzi nimetoa ile chumvi ile kuingia kwenye maji mtoto, watoto wawili wakaingia, kweli amefunguliwa darasani, akawa sasa anakumbuka kusoma. Nashukuru Mungu kwa hilo. La
Eh.
nne, ile mtoto wangu ambaye amekataa shule, alikuwa haji kanisani.
Ya nne hiyo. Mwambie jirani yako, ngoja kwanza.
Haji kanisani.
Mwambie jirani yako ya nne. Ya nne ndio zote ni za kwake. Wewe unao ngapi? Hauna hata moja. Mwenzio nne Mungu anampa tu.
Akakataa kuja kanisani. Nikamwambia nenda kanisani, nitaenda. Unaniambia hivyo, nenda kanisani, naenda. Yaani nikija kanisani analala mpaka nirudi kanisani. Analala. Siku moja dadake akamwambia, kwani hutaki kuenda kanisani? Analia, analia, analia. Ni nini? Nikamwambia ngoja, kuna dawa kidogo iko hapa. Nikachota chumvi kidogo, korogea, nikanywa.
Kanywa.
Akanywa. Alipokunywa akanyanyuka mpaka sasa hivi anakuja hapa anakuja, shikamoo mama, sijui
Kanisani.
Kanisani Aje kanisani.
Atakuja. Yule nambonyeza.
Eh, aje.
Nabonyeza